Raha ya kuwa single, unaweza kufanya kitu chochote ambacho unahitaji kwa sababu unakuwa una ule uhuru wa kufanya kitu chochote katika muda wowote. Lakini ukilinganisha na kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, kuna vitu vingine unapata wakati mgumu sana kuvifanya kwa sababu unakuwa hauna ule uhuru wa kufanya jambo fulani. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanasema kupitia Instagram, wanasema ni mara 10 uweze kuwa single kwa sababu unakuwa na uhuru sana wa kufanya jambo lolote katika wakati wowote ukitofautisha na kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema ukiwa single unakuwa hauna furaha kwa sababu ukiwa na relationship unakuwa una furaha sana na yule mwenza wako ambaye upo naye katika mahusiano. Basi kupitia Instagram mjadala huu wote umeanza baada ya kitendo alichokifanya mwanadada Kajala. Kajala sasa hivi yuko nchini Uturuki. Kama ambavyo unajua, wiki iliyopita aliondoka nchini Tanzania kuelekea Uturuki kwa ajili ya kumpeleka mtoto wake kwa ajili ya masomo. Hivyo sasa hivi Paula pamoja na Kajala wapo katika nchi ya Uturuki. Sasa kama unakumbuka vizuri kabisa, mwaka huu ambavyo ulikuwa unaanza, kuna mambo mengi sana ambayo yaliongelewa kuhusiana na mahusiano ya Kajala. Kajala alikuwa katika mahusiano serious kabisa na Harmonize. Kuna vitu vingi sana ambavyo tulihisi pale ambapo Harmonize pamoja na Kajala walianza mahusiano. Mwanzoni tukahisi kwamba huenda Harmonize na Kajala watadumu muda mrefu sana kwa sababu namna ambavyo Harmonize alikuwa anamtreat Kajala, tukahisi kwamba Harmonize amepata mwanamke sahihi kabisa na Kajala amepata mwanaume sahihi kabisa. Hivyo tutarajie ndoa tu kwa sababu walikuwa ni watu serious sana, na tukahisi kwamba hivi karibuni wangeenda kutambulishana huko kwa kina Harmonize Mtwara. Lakini kwa bahati mbaya mahusiano yao hayakuweza kudumu kwa muda mrefu sana. Yalichukua kama miezi 4 tu, baadaye wakaachana, ijapokuwa Harmonize tayari alikuwa ameshamnunulia zawadi mbalimbali Kajala, alikuwa ameshamnunulia crown na vitu vingine vingi alikuwa tayari amevifanya kwa Kajala. Kila weekend ilikuwa ni lazima aweze kumpeleka shopping, wana enjoy, na kama hivyo Harmonize alikuwa anazidi kupendeza, lakini pia Kajala alikuwa anazidi kupendeza kwa mapenzi ambayo alikuwa anapata kutoka kwa Harmonize. Lakini baadaye mahusiano ya Kajala na Harmonize yakaweza kuvunjika, na sababu kubwa kabisa ni kutokana na Paula kuingilia kati. Harmonize ilionekana pia na hisia na za kimapenzi na Paula, hivyo ilikuwa ni shida sana kuendeleza mahusiano yake na Kajala. Baadaye ikapelekea mahusiano yao kuvunjika, na sababu kubwa kabisa ni Harmonize kuwa na hisia za kimapenzi na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Hii mara nyingi sana inakuwaga ngumu. Hivyo basi tangu Harmonize aweze kuachana na Paula, Harmonize aweze kuachana na Kajala, mahusiano ya Kajala yamekuwa ni ya siri. Mpaka sasa hivi hatujajua kama Kajala na mpenzi wala nini. Of course inaonekana alipoachana na Harmonize ni jambo ambalo lilimuumiza sana. Ni jambo ambalo lilimfanya Kajala aweze kupitia katika wakati mgumu sana, kwa sababu kipindi kile alikuwa ameshatarajia mambo mengi sana kutoka kwa Harmonize, alafu Harmonize mwenyewe ndo huyo baadaye akamzingua. Hivyo Kajala akaamua kuwa single. Toka mwezi wa 4 Kajala yuko single, mwezi wa 5 kapita, mpaka sasa hivi mwezi wa 10 Kajala bado yuko single. Lakini kupitia Instagram kuna posti mbalimbali ambazo Kajala ameziposti na zinaashiria kabisa kwamba sasa hivi umefika muda mwafaka kabisa ambao Kajala anahitaji kuwa katika mahusiano ya kimapenzi mengine. Kupitia Instagram ya Kajala kuna posti moja ambayo ameiposti, na hii imeashiria kabisa kwamba Kajala aidha amemiss Harmonize au anahitaji kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, hivyo anahitaji penzi. Kupitia ukurasa wa Instagram ya Kajala ameposti picha moja ya wapenzi ambaye kuna Rihanna pamoja na mpenzi wake wa sasa hivi ambaye anafahamika kwa jina la ASAP Rocky. Ni wapenzi ambao wameshibana sana. Hivyo Kajala ameposti picha akiashiria na yeye huenda amemisi moments mbalimbali. Ukiwa katika mahusiano ya kimapenzi kuna moments mbalimbali ambazo lazima uweze ukazimisi, kutoka outing, Vitu kama hivyo, na ndivyo ambavyo Kajala amevimisi kupitia Instagram. Ameposti hii picha na ameweka emoji ya love. Sasa baada tu ya kuposti hivi, peji za udaku mbalimbali Instagram wanahisi kwamba naye Kajala amemisi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, amemisi kupendwa, amemisi kufanya lolote lile ili aweze kuwa na furaha katika mahusiano ya kimapenzi. Ndio maana amemposti Rihanna pamoja na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la ASAP Rocky, na hivyo watu wanahisi kwamba jamani, mtu yoyote ambaye anaweza akamfariji Kajala basi aweze kujitokeza. Na Kajala sasa hivi recently ameonekana akisikiliza sana nyimbo ya Diamond Platnumz ya Nitaanzaje. Watu wanasema kuna nini kinaendelea hapo, au Kajala anataka farijiwe na Diamond Platnumz. Ni vitu vingi ambavyo vinaongelewa, lakini watu wanasema Kajala kama anataka uhuru ni bora tu abaki single, kwa sababu maisha ya mahusiano yanaleta stress kila kukicha. Basi hapo chini nikupe nafasi yako uweze kumshauri Kajala, uweze kumtia neno lolote la faraja Kajala, na afanyaje ili aweze kuwa na furaha tena, na unamshauri kama anaingia katika mahusiano ya kimapenzi basi aweze kuwa na mwanaume wa aina gani, kwa sababu alikuwa na Harmonize akaaminishwa vitu vingi sana, lakini baadaye ndo hivyo tena Harmonize na Kajala wakaja kuachana kwa maumivu zaidi, kwa sababu Harmonize ikaonekana alikuwa hana hamu tena na Kajala, alikuwa anahitaji mtoto wake yule ambaye anafahamika kwa jina la Paula. Hapo chini andika komenti yako na usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendo kabisa inayokuletea habari pamoja na matukio ya kila siku.